Leo ni Jumatano, ni tarehe 7 mwezi Aprili mwaka huu wa 2018. Hapa Dar es Salaam muda huu saa 1:41 kuna bonge moja la mvua. Hivi ninavyokuambia ni mvua moja ya kufa mtu na umeme umekatika kwenye baadhi ya maeneo. Nikualike kwenye mjadala wa elimu. Kila siku za Jumatano tunakuwa mijadala ya kielimu elimu. Hii leo tutakuwa tukiangazia changamoto anazokabiliana nazo mwanafunzi wa kike. Mwanafunzi wa kike ukimwona anaenda shuleni, anarudi na kadhalika, kuna changamoto gani ambazo huwa anakutana nazo? Kuna kampeni kubwa kabisa ambayo inaendelea hapa EATV ya Namthamini, na ikilenga kutatua mojawapo changamoto ambayo ni kumwezesha mtoto wa kike apate taulo za kike ambazo anapokuwa kwenye siku zake ambazo mara nyingi wengi sana huwa wanaathirika. Lakini nje hapo kunaweza kuwa kuna changamoto nyingi sana sana. Nipo na Linet Masala, huyu anatoka ni afisa miradi kutoka Msichana Initiative ambao ni washirika wetu. Lina, mambo?
Safi za leo.
Leo tarudije home? Kuna bonge la mvua.
Tutaweza kurudi tu. Ndio Dar es Salaam yetu.
Dar es Salaam wetu.
Ndio.
Kwa Dar es Salaam wetu na mvua.
Sisi ni msimu au ni wakati wa mvua kwa hiyo.
Okay. Sawa. We ni mtoto wa kike, bahati nzuri umesoma, una degree lako sasa hivi. Na namna ambavyo mmekaa pale Msichana Initiative, kuna yapi ambayo tuyamulike kwa mtoto wa kike wakati anasaka elimu kuja kufikia ndoto kama za kwako?
Mtoto wa kike kwanza ni mtoto kama watoto wengine. Ningependa kuelezea kuanzia hapo kwamba mtoto wa kike ni mtoto kama watoto wengine. Ila tofauti ya kwamba mtoto wa kike na kiume ni kwamba kuna changamoto ambazo zinamfuata sana au zinamkabili sana mtoto wa kike kuliko mtoto wa kiume. Mtoto wa kike kwanza ni mtoto ambaye ana mambo mengi akiwa anakua, kwa sababu wakati anakuwa yeye ni moja kati ya watu ambao wanabadilika kimaumbile na pia ana majukumu ya kifamilia. Nikiongelea hivyo ninasema changamoto mojawapo ya mtoto wa kike ni elimu, kwenye swala la elimu. Unakuta shule ambazo wanasoma watoto wa kike kwenye jamii yetu zinakuwa hazina mabweni. Kwa hiyo unakuta shule anayosoma mtoto wa kike inabidi atembee kilomita nyingi. Mfano shule za mkoani au za hapa hapa Dar es Salaam, unakuta anatembea kilomita 2 au 1 ili afike shule. Kwa hiyo unakuta wakati anatembea anakutana na watu ambao wanamrubuni. Inawezekana akawa dereva bodaboda, anawezekana akawa mbaba tu anaendesha gari, akawa hata kijana mwenzake, au wakati anatembea unakuta kijana mwingine yeye labda ana baiskeli. Ili afike shule anamwambiaje, labda njoo nikupakie kwenye ile baiskeli. Kwa hiyo kwenye kumpakia anakutana na changamoto nyingine ambayo inaweza ikamkwamisha shule.
Yeah. Tunajua serikali ina nia nzuri ya kutaka kuwalinda watoto wa kike na kusisitiza ulinzi kwa watoto wa kike, hususan wale ambao wanakuwa wanawasababishia ujauzito. Unadhani kuna cha ziada ambacho kinatakiwa kifanyike? Kwa sababu ukijaribu kufuatilia hizi takwimu za wasichana ambao wanashawishiwa zinaendelea kukua kwenye mawilaya huko, kuna shule wanafunzi wanashawishiwa kweli na hawamalizi shule, wanakatishwa masomo. Kuna kitu gani cha ziada ambacho kinatakiwa kifanyike? Bahati nzuri ni mtoto wa kike, unaweza ukatupa experience kidogo ya safari yako ya elimu.
Jukumu, naanza kwanza kuelezea hivi. Jukumu la mtoto wa kike ni la wote. Ni la serikali, ni la jamii, ni la mzazi, ni la kaka na ni la dada, la mdogo. Kwa hiyo mtoto wa kike ni jukumu la wote. Kwenye kutatua changamoto, labda asipate ujauzito, asiozwe akiwa mdogo, au asihudhurie shule kwa sababu ya hedhi, hivyo vyote ni jukumu la watu wote hao niliowataja. Kwa hiyo kuna nafasi ambayo serikali ina play wakati wake, kuna nafasi ambayo kama mzazi anachukua nafasi yake, kuna sehemu ambayo pia kama mwanajamii anachukua nafasi yake. Kwa mfano mimi kwa kufikia nilipofika, naweza kusema mtu wa kwanza ambaye naweza kusema ameplay nafasi kubwa sana ni dada yangu. Ni tofauti na mtu ambaye itakuwa very kitu cha ajabu.
Okay.
Ni dada ambaye ameanza kunilea kuanzia alipoanza kuniona kwamba nimekua. Kwa hiyo akachukua nafasi ya kwamba akawa karibu sana na mimi, akawa ni mshauri wangu, akawa ananionyesha kwamba ili ufikie ndoto yako lazima upite kwenye nafasi hizi. Kwa hiyo akanifundisha kwamba kuna wakati utadondoka, lakini ujifundishe kunyenyuka. Nikiongelea kudondoka sio kupata ujauzito, ila kuna changamoto kwamba inawezekana labda umekosa ada, jinsi ya kuipata ile ada labda inatafutwa na mzazi, lakini bado unabidi ubaki focus kwenye masomo yako.
Okay.
Au kuna wakati unakuta umefanya mtihani, labda test umefeli, kitu gani cha kufanya? Na akanionyesha kuwa kwamba Endapo utakapopata na changamoto, kuwa mtu wa kwanza kuniambia mimi. Mimi niwe mtu wa kwanza, niwe msiri wako na wewe msiri wangu. Kwa hiyo kulikuwa na mawasiliano kati ya dada na mdogo. Lakini vile vile naweza kusema mama ameplay a part kubwa sana, kwa sababu yeye alikuwa ni kama kiunganishi cha mimi na dada yangu.
Okay.
Mara nyingi sana alikuwa anatuweka pamoja, anasema mimi ni mama yenu lakini nyinyi ni mko karibu zaidi, umri wenu unaweza kuwa mnazungumza. Kwa hiyo inawezekana huwezi kuongea na mimi lakini unaweza kuongea na dada. Kwa hiyo labda wazazi pia kuvunja ule ukimya.
Okay. Kwa hiyo Lina Masala muda mchache ujao atakuja vile vile kutupa uzoefu wake kuhusiana na namna ambavyo watoto wa kike wanapokuwa katika siku zao na wapo mashuleni, kuna nini ambacho huwa kinawakuta, kuna nini kituingia akilini ili tufahamu. Usitoke.